Nishakamilisha albamu yangu, albamu ya Rostam ya kwanza tumeshaikamilisha. Kwa hiyo mziki ni kazi yangu. Mimi na rekodi kila siku. Changamoto ninayopata ni kwamba unakuta una nyimbo nyingi, hujui ipi uipeleke. Hujui watu kwa kipindi hicho labda wanataka nini. Lakini kiu kubwa ni watu wanataka wamuone Roma kama Roma kasimama verse 3 mwenyewe. Stamina kama Stamina. Hilo tunalifanyia kazi. Nadhani before 2018 kupinduka, watu pengine watamuona Roma amerudi yeye kama yeye. Roma ni msanii individual, Stamina ni msanii solo. Rostam sio kundi kama unavyosikia kundi, labda nikupe mfano gani? Sio kundi sisi. Yaani sisi ni watu tumeungana, tumekutana pamoja, ni kitu kitu tukapo kama kafamilia. Lakini sio kundi. Kwa hiyo ukiniambia liko registered ni kwamba individually kila mtu amejiregister kama yeye na anatambulika. Lakini tukiwa pamoja ni project tu ambayo tunajaribu kufanya duet za hapa na pale.
Kuna kauli ya Afande Sele alisema kwamba nyie mmeshirikiana na BASATA kutengeneza kiki ya Parapanda. Wewe ulipokeaje na unaizungumziaje kauli ya Afande Sele?
Sijawahi kuliongelea hilo sehemu yote. Kwa hiyo najiuliza wewe ni nani wa kunishawishi niliongelee hapa?
Una manage vipi timeline yako mbali na yani muda wako wa muziki na muda wako wa maisha tu ya kawaida kama Roma? Je, timeline?
Nikiwa kwenye maisha ya kawaida nakuwa Ibra, nakuwa Baba Ivan, nakuwa mume wa mke wangu, nakuwa mtoto wa mama yangu, umeelewa vizuri. Lakini nikitoka tu pale ni biashara. Kwa hiyo nakuwa nasimama kama Roma. Sasa wewe ukinifuata inabidi na wewe ni zoom kwamba blaza pale kaka kama Ibra, kaka kama Roma. Usinikute na pens na ndala mtaani kwangu ukaniambia Roma namna gani, ni ndo niko home pale. Challenge zipo sehemu yote, unajua. Extended family, kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana ambazo zinatokea. Apart from hiyo, muziki wenyewe ndo kama wewe unaona, unatakiwa release kazi, utulie magetoni, una post tu clip za watu wakiimba muziki wako. Sio una release kazi afu kutwa kiguu na njia mara BASATA, mara umetoka umeenda huko. Yani hufanyi kazi kwa amani kwa sababu hii entertainment industry ni burudani. Unatakiwa ufanye kwa kuenjoy, uje kwenye show, ucheke na watu. Kwa hiyo usio unatoa muziki unakuwa una wasiwasi mara kije kitu hiki. Hizo ni changamoto lakini hazimfanyi Roma arudi nyuma. Lakini ni vitu ambavyo vipo. Kiukweli mimi nashukuru media mnatusupport sana na habari hizi iende. Nyimbo ya Parapanda haijafungiwa. Hatutaki kufukua makaburi, yani kurudisha mchongo uliopita. Lakini kiufupi tuliitwa kweli BASATA au masaa kadhaa baada ya ngoma yetu kutoka na tukaenda tukaongea naye. Tuliongea mle ndani, baadaye watu walikuja kumhoji mtendaji, kiongozi wetu, na akaeleza kwa mapana kwamba nyimbo haijafungiwa na radio yote ambayo inasita kupiga wimbo wa Parapanda watakuwa wanatunyima haki zetu za msingi. Nyimbo iko na inachezwa na vituo vingi vya radio na iendelee kupigwa, haijafungiwa, haina tatizo lolote. Hapa tumeshindwa tu kuiperform kwa sababu mtoto mfupi wa Morogoro hayupo.